Na leo ndugu yangu na stori, shoga yetu ni mfanyakazi, anatoka asubuhi anarudi jioni. Kaka mtu alikadhalika, anatoka asubuhi anarudi jioni. Huyu anatoka na huyu anatoka anarudi jioni. Huyu ameajiriwa na huyu kaajiriwa, na wote wameajiriwa na kampuni kubwa. Shoga yetu mume wake akapata transfer ya kutoka pale alipo kwenda mkoa mwingine. Wakaangalia mshahara ulivyo mkubwa, wakasema haiwezekani, hii nafasi lazima tuichukue. Wakagrab ile nafasi. Bebi wewe nenda. Ikumbukwe hapo wana mwaka wa pili tangu wamefunga ndoa takatifu pale kanisani, waliapa mbele ya mashahidi kufa na kuzikana. Mwaka wa pili bado ndoa changa, yani ndoa iko lele lele. Kaka yule kapanda gari mpaka kule. Siku aenda walienda wote, tafuta nyumba wote, mbilinge mbilinge zile. Mama tena nataka nyumba hii yenye choo ndani, sawa. Mwali acha kila kitu, karudi zake kazini. Ile kwenda na kurudi ikawa nyingi. Kaka yule alikuwa anakuja kuliko kawaida. Kiungo cha biology kipya, wewe uelewi. Dada mpaka akadiriki kumwambia mume wake, bebi, unakuja sana, tunapoteza nauli nyingi sana mume wangu, basi kwa wiki 2 unakuja mara moja. Ah, ah, wewe una mtu eh? Una mtu nakwambia tena, habari zote usiniambie mimi hapa, naweza kuja muda wote, naweza kuja muda wote, nataka tu nikuone. Sawa mume wangu, wewe unakuja. Mwaka umekatika, mwaka wa pili, Mungu akawasaidia huku na huku, miradi kama kawaida, miradi mwemwele. Unafahamu mkiwa mna furaha inavyokuwa, yaani mkiwa mna furaha hela zinapotokea, jamani, gombaneni tu kidogo, hela zinatoweka. Nyie hela inajua sehemu yenye amani. Dada, miaka miwili imekata, miaka miwili imekatika, mambo ndo yale yale. Wamejenga nyumba yao tayari ipo kwenye lenta. Sina cha kukwambia, kila wanachokishika hivi kinatiki, kwa sababu wana amani bwana. Havichelewi havichelewi. Mwaka wa tatu kama sio yule aliokuwa anakuja kila siku. Unatuma meseji wewe, inakaa karibia masaa 8 haijajibiwa mwali, na haitojibiwa. Utaijibu wewe mwenyewe, yaani meseji utaituma wewe mwenyewe na utaijibu wewe. Simu kupokea anajisikia yeye. Kwanza alikuwa na kaida kupiga simu hii moja tu, anaambia vivi, mimi nilikuwa napigwa simu moja tu kama simu ya posta. Eh, ndio yule yule alikuwa anakuja kila siku eh. Haya, havichelewi. Uwe tayari kwa muda unaofaa na usiofaa. Dada yule paka akawa anapiga kwa marafiki wa ofisini, fulani yupo hapo? Ndiyo yupo, naomba niongee naye. Anachojibu mwambie nitampigia baadaye. Mke huyo, mke huyo, na hata hawajafaidiana sana, kwa sababu huyu mkoa huyu mkoa huu. Dada kikaanza kumtafuna kichwani, kwani kinachoendelea hapa nini? Mbona kama sielewi? Huyu ndo ule mume wangu huyu. Kitu kikamwambia, jamani, nasema tena narudia tena, sitoacha kusema, ukisikia jambo linaongea huku ndani, do not ignoring, do not ignore that thing. Hiyo ni sign from above, kutoka kwa Mungu. Tumeumbiwa hicho kitu ndani, something tells you, kuna kitu kinasema, kuna kitu kinaongea ndani ya moyo wako. Dada akasema hapa kuna kitu kiko sawa, hapa kuna kitu, kuna mchezo hapa katikati. Sasa nitaujuaje? Yule bwana ajibu meseji, yule bwana simu anapokea anavyojisikia usiku, ndo Mungu wangu we. Yule bwana usiku kama anaenda kuloga, maana usiku ndo hapatikani, bora hata mchana au asubuhi hapatikani kabisa. Dada akatuma message siku moja, akaambia bwana, kuna vitu naona viko sawa, acha nije tuviongee. Mama usije mke wangu mimi. Ukimwambia hivyo na anarudisha mapenzi. Hapana mke wangu, yani wewe usio unafanya hivi, yani usinifikirie vibaya. Unajua mke wangu, hapa ofisi wananitegemea mimi, ofisi nzima inanitegemea mimi, mimi ndo mwenye haki kubwa, mimi ndo niko shapu. Kwa hiyo mambo mengi nafanya peke yangu mke wangu, mimi kuna saa siri mimi nateseka sana, ndio maana kuna saa hata kupokelea simu unaogopa kabisa, utajua kama nimechoka, nimejua overwork. Wanajua kukupanga, yani siku moja ukiingia kwenye mtego wao umeisha. Mwali kataa kupangika. Yaani wazee wa mipango ni wao, wanajulikana hapa mpaka mbinguni. Mcviva, si nikamwamini, nikajua kweli labda wanamtegemea kweli pale ofisini kwake, IQ yake kubwa kweli, nikamwonea huruma anavyosema hata siku nyingine hali mimi eh. Sawa mdogo wangu. Nikamuuliza, kwa hiyo hautakuwa unanifanyia hivi tena? Hapana, simu zako nitapokea, message nitajibu on time. Siku inayofuata kweli kafanya hivyo, inayofuata nyingine kweli kafanya hivyo. Hiyo inayofuata mwali wangu, kwanza simu inapigwa inakatwa kabisa.
Huyo mke wa ndoa, sio girlfriend. Kitendo cha mimi kunikatia simu ndo kilinishtua, na ni usiku. Nikasema jamani, cha kufia nini? Nikatafuta nauli, nikaomba ruhusa kazini, nikapanda zangu gari, nikaenda kumfata. Ikumbukwe nyumba anaijua, na kumbukumbu ya nyumba mpaka namba ya nyumba anaijua. Kafika mpaka pale, anamsurprise bwana, kwa sababu hakuna aliyemwambia kama anaenda. Kufika pale kwani kamkuta mtu yule bwana kashahama long long time ago. Nyinyi wewe una majaribu wewe na mume wako. Wewe una majaribu bwana, tuliza kongwe. Bwana yule kahama, kumuuliza mwenye nyumba, mpangaji mwenzake, sio kumwambia huyo mtu kahama huu mwezi wa tatu. Eh, eh. Kweli ndio. Jamani, mnamfananisha au jamani, si fulani ndo mume wako eh? Hayupo hapa mwezi wa tatu, hayupo. Mwali katoa simu ampigie amuulize uko wapi. Anatetemeka mikono. Vivi nilikuwa natetemeka kama nimewekewa vibration ndani ya mwili wangu. Nikamwambia hiyo ni connection kati yako wewe na mume wako ambayo wao wanaume sijui uwaga hawana wenzetu. Hivyo unajua kuna saa mwanamke kama mume wako nyumbani hajafika huwezi kulala. Yaani unapaparika. Ila wao wenzetu sijui hawana. Mungu sijui kawanyima, sijui ndo anatoa ufahamu. Yaani kuna saa mwenzako akiwa hayupo, bora ujue kasafiri. Lakini yuko pale pale, kuna saa hata kulala uwezi, yaani unaamka kama unaota unakimbizwa, unakabwa wewe, oksijeni inakata. Akirudi tu, hata kama ameelewa, unapata usingizi. Au ni mimi peke yangu jamani? Kapiga simu ikapokelewa, bahati nzuri, alhamdulillah. Sasa hizi baba kama wewe salama, uko wapi? Niko nyumbani. Nyumba gani? Niko nyumbani jamani. Mbona unauliza vipi? Kwa sababu gani? Mbona maswali mengi? Mimi sipendi kufuatiliwa, sipendi kufuatiliwa. Kathe Kathe, unanifuatilia sana. Mimi sasa hivi nitakuwa wapi usiku? Sasa hivi saa 3 nitakuwa wapi? Niko nyumbani, nipigie video call. Baba anaomba mpaka video call. Nyinyi nyie nyie nyie, nipigie video call kama uniamini. Akamwambia sawa, naomba nikupigie video call. Unaona ulivyoniamini? Unaona ulivyokuwa uniamini? Sipendi dharau kati yako wewe na mimi. Ni mwanaume mimi, nikishasema kitu nimeshasema. Akamwambia naongea hivyo kwa sababu nipo kwenye hiyo nyumba, mimi nimefika na nimeambiwa umehama. Uko wapi? Kwenye hiyo nyumba na umehama huu mwezi wa tatu. Simu ilikatwa pale pale, simu ilikatwa on the spot. Dada akakaa pale anasubiria yule bwana atakuja, ni leo? Hapana. Ni saa 4? Hapana. Saa 5? Hapana. Mwali akasema isiwe shida, kumbukeni kutembea na akiba mkononi. Dada akalala pale mpaka asubuhi paka kucha. Akajiuliza, niende ofisini kwao? Nikienda ofisini kwao maanake marafiki zake watakuwa wanafahamu hii issue, nitakuwa najitia aibu mimi. Akaona sio kweli, sijafika cho kiwango, unanielewa? Ogopa mwanamke wewe. Akapanda gari akarudi zake da, akatuma message kwa yule bwana, mume wangu nakushukuru sana, mimi nimekuja kukutafuta, you didn't care about me, hata ukuwaza nimelala wapi, you didn't even bother yourself to call me, thank you so much, mimi nimefika da vizuri, safe and sound. Mwali sasa akili kaanza kuchakata, nifanye nini? Kwa amemhakikisha kama amerudi wapi da, akaanza kuposti status ili aone kabisa anaenda kazini, yuko nyumbani, anaposti. Yule kule si akarelax kwamba mwali yuko da, hana cha kunifanya. Sawa, akaomba likizo ya wiki, unanielewa? Wiki moja siku 7, akafunga siku 2. Ogopa mwanamke mwana maombi, ogopa. Ndio maana naambia jamani, vitu havitokei coincidence, Mungu anaruhusu uvione. So katika fighting zako, naomba maombi yaweke mbele. Wewe peke yako ujanja huna ujanja.